Kwa ujumla, tunapozungumza uchumi wa bluu tunazungumza matumizi bora ya bahari ambayo kwa kweli kwa kiwango kikubwa bado hatujatumia vizuri. Kwa hiyo niliona umuhimu wa kuanza na bandari. Kwanza ni siku moja tu baada ya kuapishwa nilitembelea bandari yetu ya hapa Malindi, ambayo niliona changamoto zake kwamba ni sehemu ndogo, wana vifaa duni na kwa kweli haiwezi kutuvusha katika kuleta uchumi mpya. Kwa hiyo niliona kuna umuhimu wa kutafuta watu wa kushirikiana nao katika bandari mpya. Hapa Zanzibar, sekta mama, sekta kuu inayoingiza pato kwa taifa ni utalii. Kwa hiyo tutaendeleza utalii, usiwe wa fukwe peke yake, uwe utalii mkubwa zaidi. Lakini ukiacha utalii, kuna eneo la uvuvi ambalo kwa kweli kama halijaguswa kabisa. Bahari yetu ni kubwa, lakini watu wanavua katika maji madogo tu. Sasa tunataka uvuvi wa bahari kuu, tunataka ujenzi wa viwanda vya samaki, tunataka ujenzi wa zana za kisasa za uvuvi hapa hapa Zanzibar. Kwa hiyo uvuvi ni sehemu ambalo tutawekea kipaumbele kikubwa katika uchumi wa bluu. Lakini kuna mafuta na gesi. Nchi yetu imebahatika kuwa na rasilimali ya mafuta na gesi. Tutashirikiana na makampuni makubwa yanayoweza kutafuta na kuchimba mafuta na gesi ili nchi yetu iweze kunufaika. Ni kweli kwamba tumeathirika kwa sababu sekta mama, sekta kuu hapa Zanzibar ni utalii, na katika kipindi hiki cha maradhi ya COVID-19 sekta hiyo imeyumba sana. Imeyumba kiasi cha kwamba mapato yetu yamepungua sana. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba sasa hivi tumeanza kuona kuna dalili za kufufuka, kwamba watalii wameanza kuja kwa wingi, na kwa maana hiyo tunaona bado itakuwa sekta mama, isipokuwa lazima tujipange vyema kuhakikisha kwamba hatuweki mayai yetu yote katika kikapu kimoja. Kwa maana hiyo utaratibu tunaotaka kwenda nao sasa ni kuwa na sekta nyingine ambazo zitafanya uchumi wa Zanzibar usitegemee mia kwa mia sekta ya utalii.